Nimewasubiria sana kwa muda mrefu. Hatimaye mmefika. Yuko wapi kijakazi wangu?
Kijakazi wako tuko naye, na sisi nyama yetu iko wapi?
Nyama yenu iko ndani.
Basi hakuna shaka, kama nyama yetu ipo ndani, toa tukupe kijakazi wako.
Sawa, nisubirini. Nyama yenu kivuli chake hiki hapa. Na muombeni kijakazi wangu.
Kijakazi chako hiki hapa. Mbona umetufunga? Kijakazi wako tushakupa, tuachie tuende.
Sasa mimi nitaamini vipi kama kijakazi wangu uko humo ndani? Fungueni nione.
Kwa nini unafanya hivi? Unafanya hivi? Si tumeshakubaliana? Tumeingia kwenye makubaliano.
Nataka mfungue nione humo ndani kuna nini. Ya mwalimu, karibu katika himaya yako.
Ya Subyan wajin
Zidi, zidi,
wagazij wajini asmai.
zidi, zidi.
Hapa leo haondoki mtu.
Mwalimu, usemalo wewe ni kubwa kuliko mawazo yangu. Endelea kwa unachotaka kukifanya.
Na yule mwenzenu mlo mwa chakula kumlinda yule mwanadamu, nitamleta hapa sasa hivi.
Mwalimu, nishakuletea kalimwengu kajifanya kachawi lakini kadogo kanisumbua hako. Mwalimu, samahani na kuingilia kwenye majukumu huyo, ila naona kuna kizuri hiki kidogongo hiki nataka nkichukua enda nacho koji nini, maana nakiona bado hakijaanza hiki, nikienda nacho huko angalau nitaenda imbiwa vijimbo na mimi nitapata nke. Halindwa nke halindwa halindwa nke halindwa halindwa nke halindwa oyawe alinde nke oelewe. Ah, mwalimu we nakipenda.
Ah, kijakazi wangu wewe, we mtundu sana. Basi nitakufikiria, haina shida, tutayazungumza. Si niliwaambia kwamba mimi hamniwezi? Je, leo mko wapi sasa? Mimi ndio mganga Shemboko. Si mnajifanya vigagula sana nyinyi, mnawanga kila sehemu, si ndio? Sasa leo mmeingia kwenye mikono yangu, na leo nawaacha mpaka asubuhi hapa, kila mja aje ashuhudie.
Tunaomba utusamehe.
Hapa msamaha hakuna mama, hapa msamaha hakuna kabisa, na mwanao si yuko ndani humo. Nitawaacha hapa mpaka asubuhi aje awashuhudie. Pumbavu kabisa nyinyi.
Tunaomba msamaha.
Msamaha hapa hakuna, nilishamwambia mwenzako hapa mimi siwezi kuwasamehe. Nawaacha mpaka asubuhi, kila mja aje ashuhudie matendo yenu mnayoyafanya.
Tusamehe tu, haturudii tena.
Wewe si mchungaji wewe. Unajifanya mchungaji kumbe kigagula, si ndio eh? Hapa msamaha hakuna. Mwanga mkubwa wewe. Wewe unaacha kuchunga watu kumbe unachunga nani mambo ya uchawi uchawi. Sasa walimu, nawaachia majukumu, muwalinde hawa mpaka asubuhi, wakae mpaka hapa mpaka asubuhi, mimi nenda kupumzika, sawa eh? Ah.
Wewe mtoto nzuri. Waitani? Hasemi hivyo. Kama jini. Maana zangu watanga kimwa. Tasema makatuni ya kule gesti. Una miaka mingapi? Kukupata wewe saa. Kule ujinini mara anaweza bebwa. Mwalimu kankwenda lala. Subiani. Wewe si mwalimu eh? Wewe nifungisha ndoa na huyu nikaondoka naye mie.
Ehe, mwana Isaya mbona nsubiri hapo hapo.
Mwana Isaya paka. Haya. Haya, una nini tena mwana Isaya paka?
Shoga yangu, limemkuta jambo huko mwana Isaya punda. Kumbe mchana haleluya, usiku chirako nyumba ina mwana chirako nyumba ina mwana chirako
nyumba ina mwana. We mwana koma.
Koma sava. Ni hao. Assalamu alaikum. Habari ndio hiyo shoga yangu. Shoga, chombo kile pale. Kwa neema tunaingia kwa neema, kwa neema
tunaingia kwa neema, kwa neema tunaingia kwa neema, kwa neema tunaingia kwa neema,
kwa neema tunaingia kwa neema.
Shalom mama mchungaji.
Shalom. Haleluya.
Amen.
Shangwe na vigelegele.
Tumekuja kwako shoga yangu.
Kuna neema imekushukia dada.
Neema?
Aha. Mume wako apiga maombi kwa mtaani huko, ameshika wachawi anamwaga maombi ile mbaya. Haleluya! Sijui asifiwe. Ametuambia tuje tukufuate uende ukamsaidia kupiga maombi.
Tafadhali. Na nyie takiwa pia mjifunze sasa hivi. Basi ngoja nikabadilishe nguo.
Nguo za nini mama mchungaji? Hata enzi za wafuasi wa Yesu wenyewe walikuwa wakivaga vishuka. Ukimkuta Petro na kishuka, ukimkuta Yehova na kishuka, ukimkuta Yakobo na kishuka, ukimkuta Petro na kishuka, ukimkuta Yohana pia na kishuka. Wewe nani mama mchungaji uende kuvaa nguo saizi? Akavaa hizo nguo basi tunakusubiri.
Ongea haya.
Wewe nenda tu kavae. Uko leo atakoma. Utaenda kukiona kusha mume wako.
Mama mchungaji, mume wako huyo hapa achunga kondoo zake.
Mume wangu. Yesu.
Hapa kwangu ni amani. Mama, hapa kwangu ni amani tu.
Bibi Eva shoga yangu, mimi mwana Isaya mbwa leo nakubwekea. Wewe mwana Isaya punda leo apigwa mateke.
Shoga yangu usinisahau. Na mimi mwana Isaya nyau leo nimekuja kulia nyau kapa kala bombo.
Haya maji ninayowapa, hii ni dawa. Sawa? Na mkiendelea tena basi nyote mtakufa. Tumeelewana vizuri eh? Haya, mtakunywa mmoja mmoja. Shika. Shika. Unielewi au? Shika. Nafikiri kwa mchezo mchezo hapa. Hapa kwa mganga Shemboko, kunywa maji. Alafu mpe mwenzako mmoja mmoja, kunywa kila mtu mmoja mmoja. Kunywa. Unanitania au? Hapa ni kwa mganga Shemboko hapa. Mpe mwenzako. Mama, mbona kama unachura hapa?
Mambo ya chura tena, chura anaruka ruka ndani yako.
Mama.
Wangu. Mama.
Asante sana mwalimu. Sasa mwalimu, acha mimi nifunge msafara baada ya kumaliza hii kazi yako. Asante kwa kunipa hii heshima. Mwalimu, mimi sasa ngoja niende.
Naomba na mimi niweze kufanya safari.
Halindwa nke halindwa, halindwa nke halindwa, halindwa nke halindwa, hoya we, halinde nke wele. Ah! Mwalimu, naona kazi yangu ishakwisha. Lakini sasa hilo ombi langu nitakalifanyia kazi. Umtafute yule mtoto akaako. Maana yule mtoto mimi nampenda, hata kama ni mchawi nikaishi naye huko ujinini. Salamu zangu ni hizo. Haya, minda zangu.
Mwalimu, mimi wacha niweze kurudi katika himaya yangu, maana mdogo wangu Subiani atakuwa tayari amesharudi, hivyo niwahi kwa ajili ya kikao.
Mume wangu, nimeamua kuondoka na kuacha nyumba yako hii ili endelee kuishi na wenzio,
Hivi hata Bwana Yesu angeamua kuacha kondoo wake kwa ajili ya madhambi yao, je, wangekuwa ni sahihi kweli?
lakini sio miongoni mwa Yesu. Yesu akatenda unayotenda wewe,
Je, mke wangu, katika kundi la Bwana Yesu unahisi wote waliokuwa pale ni sahihi, hamna alokuja na dhambi?
hata kama hapo, lakini wao walitubu.
Dhambi tumeumbiwa wanadamu, na kutubu dhambi ni wajibu wetu sisi binadamu tunapokuwa na makosa. Kwa maana mimi si malaika tuseme kwamba nisikosee. Mimi ni binadamu, mke wangu. Na la mwisho, mke wangu, huoni unachokifanya wewe ni sawasawa na kitu alichokifanya Petro kumkana Yesu? Tafadhali naomba utengue mawazo yako, kwani nahitaji kuungama na kutubu madhambi yangu, na mtu pekee ambaye ana uwezo wa kunisindikiza katika kufanya sala yangu ya toba si mwingine ila ni wewe, mke wangu.
Kwa hiyo upo tayari kuungama na kumpokea Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yako?
Ndiyo mke wangu, nipo tayari.
Haya, karibuni mama.
Asante.
Naona mmenitembelea.
Mwanangu, maana nimeona nisiwe mtovu wa fadhila.
Naam.
Umenisaidia mimi mwenyewe, maana nilikuwa na mzigo mkubwa ambao nimeubeba, sijui pa kuutulia ni wapi. Ila nashukuru umenisaidia, lakini pia umemsaidia mjukuu wangu na mwanangu. Maana mpaka leo asingekuwepo, ningekuwa nimeshawala nyama na mimi mwenyewe mwisho wangu pia nilikuwa sijui ni upi. Kwa kweli sijui nikushukuru vipi. Sina hata cha kukulipa. Ila kama kuna kafara lolote natakiwa nitoe kwa ajili ya mizimu kwa kunisaidia, basi nifanye hivyo.
Sawa mama, lakini nikwambie tu kitu kimoja, anayepaswa kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu aliye juu peke yake. Tumeendana vizuri eh?
Ndio.
Mimi niseme tu, na hizo sadaka zenu mnazotaka kunipa, basi katoeni kwa Mwenyezi Mungu kwa imani yenu.
Tumeelewana mama eh?
Sawa baba.
Eh.
Basi mimi nizidi kukushukuru na kuzidi kukuombea. Mungu atakujaza kila zuri.
Amina.
Akuondoe katika majaribu kwa kweli, maana yale ilikuwa ni majaribu babangu.
Kabisa mama.
Nakushukuru sana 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 sana. Lakini sasa, ile mikoba yangu maana mimi sitaki hata kuiona tena.
Naam mama.
Naifanyaje?
Ah, ile mikoba mama, wewe nenda kaitie moto tu.
Niitie moto mimi mwenyewe, hamna shida.
Kaitie moto, hakuna wasiwasi wowote.
Basi haya baba.
Haya, karibuni sana.
Aya baba, mimi nilikuwa tu nimemleta mama, ngoja si tuende.
Hamna tatizo, karibuni tena.
Na asante.
Karibuni tena.
Mwanangu, mtenda utenda, ila muharibu mwanangu uharibu. Najua mwanangu nimeharibu. Nimeharibu sana, najuta katika moyo wangu. Najuta sana, sijui hata niseme nini majuto yangu. Lakini naomba unisamehe mwanangu kwa yote, kila lililotokea. Naomba nisamehe mwanangu. Sawa mama?
Nimekusamehe mama.